No reforms, no election. Sasa no reforms, no election maana yake nini? Maana yake bila mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi mwaka 2025 hakutakuwa na uchaguzi. Na tunavyosema hakutakuwa na uchaguzi, tupo serious kweli kweli kuzuia uchaguzi kama hawatatupa hayo mabadiliko. Hivyo CCM mjiandae. Hatupo hapa kusherehesha, tupo hapa kuelimisha wananchi juu ya udhalimu unaofanywa na mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan na serikali yake pamoja na mapolisi wanaounga mkono kwa mambo yao machafu. Nafikiri wote tunamfahamu mwenezi wa CCM anaitwa Amos Makala. Sasa mwezi uliopita Amos Makala alikuwa akituigizia sana, yaani amekuwa akitufanya kama sisi mabongozazo. Alikuja na sera yake ya kusema Chadema inanunua virusi kwa ajili ya kuwapa wananchi Mpox. Hilo halikutosha, akaanza kufanya maigizo na mwanachama wetu Bi Sigrada. Wananchi hawakumuelewa. Chadema juzi mahakamani watu 25 wamepigwa na jeshi la polisi, wamepigwa, wamevunjwa miguu na mikono. Amos Makala yupo kimya, Samia Suluhu yupo kimya. Haya maigizo uliokuwa unafanya bana Amos Makala, mimi kwa kweli napata mashaka, nina hofu sana kwamba ile CPA yake sio halali. Nina hofu na jinsi CCM wanavyotupa viongozi, wanavyowapa nyinyi viongozi. Nyinyi mnaona pale kuna kiongozi? Amos Makala anafaa kuwa kiongozi katika taifa hili? Hiyo sera yake ya Mpox ilitosha kabisa kumwondoa kwenye kiti chake cha uenezi, lakini Samia yupo kimya. Sasa mnaona aina ya rais tuliye naye Tanzania. Mama Samia, sisi wa Tanzania tumechoka na udanganyifu wako. Ulivyoingia madarakani ulituaminisha utakuja na reforms, utakuja na resilience, zile 4R zake. Mmezisikia wakiongelea hivi karibuni? Kwa sababu ajenda yao ya kwanza ni kubaka uchaguzi. Ndugu zangu wa mama, sasa hivi yatakuja mikopo kwa ajili ya kina mama, na mikopo hiyo inaitwa mikopo ya Samia. Kwa vijana vitakuja bodaboda pamoja na baiskeli za Samia. Wanawake vitakuja vitenge na viremba vya Samia. Tunapopokea hivi vitu, tujitafakari sisi wa Tanzania, kwa nini hawakutupa muda wote wanakuja kutuletea hivi vitu mwaka wa uchaguzi? Kwa nini wameona mwaka huu ndo watoe misaada? Kwa nini mwaka huu Samia atoe mikopo ya kuita mikopo ya mama? Hiyo mikopo anatoa mifukoni mwake au ni kodi zetu sisi wananchi? Yaani wewe Samia akuletee mkopo ambayo ni kodi yako umempa, alafu yeye akurudishie kwa jina la mkopo. Inaingia akilini? Watanzania wameshtuka. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ondoeni, acheni michezo yenu michafu. Ondoeni na acheni michezo ya kudhulumu wananchi. Jana tulisema mwizi wa kura ni mwizi wa haki.